Lakini mimi nikiwa nimeshika fursa mbalimbali za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, nikifananisha uongozi wa Sillo na uongozi wa wabunge wengine niliowaona mimi, mbunge Sillo ni tofauti na viongozi wengine. Ndugu zangu, siyasemi mimi haya kwa unafiki.
Kwa hiyo tukiamini Chama cha Mapinduzi, tumwamini Mheshimiwa Sillo, mbunge ambaye anafanya kazi. Hata ukimpigia simu, Sillo sio mtu mwenye majivuno na hapendi kuambiwa shida, yani shida yako usiniambie mimi nikamwambia Sillo, hiyo kitu hapendi. Anasema mpe mtu namba yangu anipigie yeye mwenyewe. Shida ni siri ya mtu na mtu, sio mpaka mimi nijue. Utampata wapi mtu kama huyo?
Hakuna.
Kwa hiyo tujitahidi tuwe na mahusiano mazuri na viongozi wetu, tuwashirikishe mimi na jambo fulani. CCM oye! Na hii CCM jamani ina makada wazuri. Mheshimiwa Kurwa ametoa ufafanuzi mzuri sana hapa kwa sababu ni kiongozi, alishakuwa kiongozi. Kwa hiyo tuwatumie hawa wenyewe viongozi ambao mko madarakani, tuwatumie hawa watu ambao walikuwa viongozi, watusaidie kufikisha malengo yetu tunakotarajia, ili hii CCM msitu wake usiishe. Baada ya kusema hayo, fikisha salamu kwa mheshimiwa mbunge kwamba hawa wananchi wanampenda. Na Sillo ana tabia akifika anapenda kutembea kwenye vijiwe hivi kahawa, kwenye mapultebo na nini. Sillo anafanya haya. Tutampata wapi mbunge wa namna hiyo? Tumshike, yani tumfanye mtu kuwa mtu wetu wa karibu, awe rafiki. Leo naibu waziri wa mambo ya ndani anakuja kuani msiba wa mtu wa kawaida. Uliwahi kuona wapi kwenye hii Tanzania? Leo unakaa na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, mtu ana bodyguard, ana ulinzi. Wapi uliwahi kuona? Kwa tuna mtu wa kipekee, mtu ambaye amepewa karama ya ajabu kabisa. Hebu tuitumie hiyo karama yake na sisi tufikie malengo yetu tunayotarajia.
Shemeji, mimi napenda kusema hivi.
Ndio baba.
Naomba unifikishie salamu kwa mheshimiwe mbunge wetu kwa kuweza kunisaidia chombo hiki.
Yes. Amen. Asante.
Ni yeye. Alafu vile vile napenda kuwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni madiwani walionitafuta mpaka wakanipata mahali nilipo. Hasa zaidi Mheshimiwa diwani viti maalum. Hebu simama kidogo wakuone mama. Simama wakuone. Wewe ndio ulinitafuta mpaka ukanipata. Napenda kushukuru sana.
Asante.
Nipelekee salamu hizo.
Nitapeleka baba.
Ingawaje tairi zinatoboka toboka lakini haijalishi.
Zitatengenezeka pia naamini.
Asante. Asante. Si unaona imefika hapa?
Asante. Nakuona Zakaria.
Tusingeonana.
Ni kweli. Nakushukuru sana.
Barikiwa shemeji.
Asante.
Haya, nifikishie salamu.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Asante.
CCM oye! Kipekee kabisa kwanza nianze kwa kumshukuru Kurwa Mbonde. Kurwa, njoo nikushike mkono rafiki yangu. Njoo nikushike mkono. Jamani, uongozi ni kazi ngumu sana. Uongozi sio kazi rahisi. Na sisi tulio wazazi hata familia zetu si zinatusumbua kuziongoza tu jamani. Kabla hujafikia hili jimbo la Babati kubwa katika ukubwa mnaoujua. Huyo mnayesema kwamba hafiki huyo kiongozi wenu tayari ameshatembelea vijiji 93 kati ya vijiji 102 vya Babati vijijini. Sasa huyu kama atembei, sasa sijui mtampata wapi anayetembea. Sisi nyumbani tulishamsahau, tunasema ameolewa huko Babati vijijini. Kwa hiyo naombeni sana kwenye kusema ukweli tumsemee mtu vizuri. Kwa hilo anajitahidi sana. Ila huwezi kumfurahisha kila mtu. Kwa hiyo yule ambaye hatafurahi kwa sababu hataki kufurahi, hatuwezi kumtingisha. Tafadhali furahi, tutamwacha. Naomba nikushukuru sana ndugu yangu Jackson Timtim. Naomba na wewe nikushike mkono. Hawa watu wanaelewa ugumu wa uongozi. Mungu akubariki sana. Na asante kila mmoja ambao unaelewa kwamba kazi hii sio kwamba ni kazi rahisi. Kwamba eti wewe ukitaka barabara pale ukisema mama leta hiyo milioni 20 hapa inakuja. Hapana, nchi ni kubwa. Yaani shida ni nyingi. Shida ni nyingi kuliko, yani kuna sehemu ukienda unakaa chini unalia machozi. Jinsi ambavyo watu wanapitia changamoto nyingi ngumu.